Kama kawaida naitwa Samson Machemba, hii ni HTV, tuko live hapa Sengerema kwenye kongamano la vijana kanda ya Ziwa, na tuko na mwanadada hapa. Huyu ndiye mpishi wetu. Ukituona tuna nawili, afya njema, ni huyu mdada. Huyu atasema majina yake, lakini huyu ndo mpishi wetu kama nilivyokutambulisha. Dada, habari ya leo?
Safi kabisa. Habari yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri.
Ninapouliza uzima nauliza uzima mara mbili, uzima wa mwili kwa maana ya chakula na uzima wa roho. Uko vipi hapo?
Hapo ndiko poa, kiroho na kimwili niko safi.
Kama nilivyosema mwanzo, huyu ndo mpishi wetu. Kanda ya Ziwa inakula kupitia mikono ya huyu mdada. Nimuulize tu swali moja kuhusu siri ya mafanikio kuhusu chakula hicho, kuwatosha vijana waliomiminika katika viwanja hivi vya Sengerema Sekondari. Nini siri?
Yeah. Siri yake ni kwamba napenda tu kuwashukuru sana idara ya vijana kanda ya Ziwa kwa kushirikiana majimbo yote, jimbo la Sengerema, jimbo la Geita, jimbo la Mwanza, jimbo la Chato, Shinyanga, yani kwa ujumla majimbo yote wamefanya vizuri. Vijana kama unavyowaona hivyo wanapata chakula, wanakula, wanashiba na maisha ya kimwili na kiroho yanaendelea vizuri.
Ishu ni kuaminiwa. Wapo wadada wengi, ishu ya kupika kwao ni kama shida hivi, ndoa zinavunjika kwa sababu ya kutopika. Sasa wewe umewezaje yani kutupikia majimbo yote uliyoyataja, kanda ya Ziwa, mikoa yote hiyo? Umewezaje? Una watu unashirikiana nao, wewe kama kiongozi unawaambia weka chumvi, weka nyanya, ama unawafanyaje?
Ya kazi ya jiko si kazi rahisi. Nipo na watu, nipo na akina baba, niko na vijana, nipo na akina mama, tunashirikiana kwa pamoja, tunashauriana kwamba ongeza chumvi kidogo. Kwa kweli jiko halina dereva. Jiko ni kama vile sijui tuseme nini, mwendo ambao unaweza ukaenda mwisho wa siku ukajikwaa, lakini lazima uhakikishe mwendo unafanyaje, unafika. Ndio.
Nikwambie tu mtazamaji, wanawake tunawatafuta duniani, lakini jambo la kwanza ni chakula. Huyu mdada ametuweza. Mikoa takribani 6, ni kanda ya Ziwa, vijana tuko hapa, lakini tunakula vizuri, tunashiba, hakuna cha kuongezeka wala kupungua chumvi. Sasa fanya kitu kimoja, kama unatafuta wadada wazuri ambao wameokoka, wanajua vitu vyote, wako huku. We kijana uliyebaki nyumbani, masikitiko ni makubwa sana. Mtazamaji, tunaagana na huyu mdada, tunawafuata wadada wengine kama wanaziweza hizi kazi, lakini pengine haujui jina lake. Tafadhali, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Veronica Dionisi Swalala, jina la kazi ninaitwa Vitam Catering. Karibuni kwa huduma bora na salama, chakula safi na bora. Napatikana Mkorani, jiji la Mwanza, yaani tunavuka tunateleza na JPM, daraja safi.
Shout out. Amemaliza maneno yote ninayotaka kuongea. Mungu akubariki sana, asante. Naam, mpenzi mtazamaji, naitwa Samson Machemba, HTV tuko live na hapa tupo katika viwanja vya sekondari Sengerema ambako kongamano la vijana kanda ya Ziwa tunafanyia mahali hapa. Kama unavyoona, wadada waliokoka wanamjua Kristo wamepumzika. Ni muda wa mapumziko. Sasa tupo na Ana hapa, amekaa vizuri kabisa. Nataka kumuuliza tu swali moja dogo zuri na umsikie. Dada Ana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Swali langu ni moja tu. Unajisikiaje kuwepo katika kongamano hili?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana.
Ndio.
Neno lako moja kwa yule ambaye anatutizama, ni kijana wa Kibaptisti kabisa na amesikia matangazo lakini amekaidi yuko nyumbani.
Nampa tu pole kwa sababu amekosa vitu vizuri.
Kama vile
Kuna mambo mazuri, kuna mafundisho mazuri, tunapata muda mzuri wa kujuana hivyo.
kwanza unapendeza.
Asante bana.
Okay, tupo na mdada mwingine hapa atasema majina yake lakini na cheo chake au mume wake. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, niko poa.
Uko poa dada? Unaitwa nani, mama nani, unatoka wapi?
Naitwa Regina, natokea Geita.
Sasa nikuibie tu siri kwamba ambacho kimebaki kujitambulisha kwake, huyu ndio mke halali wa mwenyekiti wetu wa kanda ya Ziwa. Hajasema ile, mimi nimesema, sijui ni kielele. Unajisikiaje ulipokuwa wewe na baba mnapanga mipango ya kuandaa kongamano kama hili?
Najisikia furaha kwa sababu timu hii imekuwa tofauti kidogo, watu wamehudhuria kwa wingi sana, yaani afu kongamano limekuwa watu wamechangamka.
Yaani limefana.
Wachungaji wamehudhuria kwa wingi sana, tofauti na makongamano mengine.
Ndio. Sasa mpenzi mtazamaji, huyu ndio mwenyekiti wa mwenyekiti wa kanda ya Ziwa. Kwa Kwa sababu huyu ndo mke wake na Gelfas ambaye ni mwenyekiti wetu na amefanya kutukusanya mahali hapa. Na sisi tunashukuru, na tuna mdada mmoja hapa atasema jina lake na hakikisha napita kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, bonge kwa mwembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliana Petro.
Petro, unatoka wapi?
Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Mkolani.
Mkolani. Mpaka hapo umetumia gharama ya shilingi ngapi?
Ni pesa kidogo, 4,000 tu.
4,000 kutoka Mwanza mpaka hapa Sengerema.
Ndio.
Lakini pia nini ambacho umejifunza kwa hizi siku ambazo umekuwepo mahali hapa?
Kuna mafundisho mengi sana, hasa kwa sisi wanawake ambao tumeolewa.
Ndio.
Kuna mafundisho mengi ambayo yanatufanya tujijenge katika ndoa zetu na waume zetu.
Sawa sawa. Sasa shilingi 4,000 tu unajifunza mambo mengi kwenye kongamano kama hili na kushinda kijana wa Kibaptisti na upo nyumbani. Unamwambiaje aliyeko nyumbani?
Kwanza nampa pole, maana amekosa vitu vingi sana.
Ndio.
Kama ni wa kike pole, na kama ni wa kiume pole sana.
Sawa.
Maana semina ya kike na ya kiume inajenga.
Ndio.
Wewe uliye wa kiume inakufanya ujifunze kumpenda mke wako na kuishi vizuri ndani ya ndoa yako. Lakini wewe pia ambaye ni wa kike, hii semina ni nzuri, inakufanya ujifunze kuishi vizuri na mumeo na namna ya kulea familia.
We.
Mama.
Hivi kweli walioko nyumbani hawafundishwi, hawapati semina kama hizi, ndoa zao zinaweza kuwa zina changamoto, si ndio?
Yamkini inaweza ikawa hivyo kama wayapate ya mafundisho.
Kama ni uongo, kama ni kweli, wewe unayetutazama unajua unaishije na ndoa yako. Mlete mke wako, mlete mme wako kwenye semina kama hizi hapa. Bana, tunamalizia malizia hapa. Hii ni HTC, tuko live. Tunamalizia hapa na mdada aliye mzuri kabisa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Unaitwa Jacqueline. Unatokea wapi Jacqueline?
Natokea Geita.
Unatokea Geita.
Ndio.
Ndio. Naona kuna watoto wawili wanakufanana. Ni watoto wa nani hao?
Hao ni watoto wangu.
Ni watoto wako wote, mbona wanafanana? Ni mapacha eh?
Ni mapacha ndio.
Kwa Yesu tuna mapacha. Ehe, mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Malisawa Kachunga.
Oh, katibu. Sasa huyu ndio mama yake mlezi wa Malisawa ambaye ni katibu wetu wa kanda ya Ziwa. Na mapacha wanao. Wewe 4,000 na kukosa kutoka Mwanza kuja hapa, sijui shilingi ngapi kutoka huko na mapacha hauna. Sasa tuko hapa na mapacha tunao, lakini huko nyumbani hauna Yesu na mapacha hauna. Unajisikiaje kuwepo hapa na watoto wako?
Kwa kweli najisikia vizuri, tuna enjoy.
Una enjoy. Sasa huyu ameratibu vizuri kabla ya katibu kuja hapa kuturatibia ratiba zote. Au umekaa na baba. Vipi, mlikuwa mnaongea nini kuhusu kongamano kabla halijafika?
Yani mazungumzo mengi yalikuwa ni ya kuhusu kongamano.
Ndio.
Amelipanga kwa muda mrefu, yani akili yake yote ilikuwa imehamia huko.
Ndio.
Na mpaka kufika siku ya leo namshukuru Mungu limefanikiwa.
Wewe kama mama, tupe siri, ulikuwa unampa muda kiasi gani mume wako kujiandaa awaze tu kuhusu kongamano la vijana na asiwaze familia?
Najua huo ndio wito wake kwa vijana. Kwa na mimi nilishaelewa. Sikupata muda wa kumbarabana sana, nilimwachia awe huru kwa kile ambacho Mungu amempa yeye.
Ubarikiwe sana. Unaonaje kwa baraka hizo ukaongezewa mapacha wengine?
Wanatosha.
Wanatosha. Wanaitwa kina nani?
Huyu hapa anaitwa Gladness ndo mdogo. Huyu anaitwa Giana ni mkubwa.
Giana, sogea hapa. Huyu ndo Kulwa. Giana. Huyu ndo Gladness. Giana, mambo? Uko poa? Haya, asante. Sasa tunatembelea wa vijana wote waliohudhuria katika kongamano hili. Bado HTV tuko live kabisa, tunafika kaya kwa kaya, mnene kwa mwembamba. Sasa tunaendelea na safari yetu. Naam, mwanafamilia wa HTV, bado tuko na safari ndefu kumfikia kila kijana aliyefika mahali hapa Sengerema. Furaha zao ndo zinatufanya tuwafuate kuwauliza kwa nini wana furaha, kwa nini wameenjoy na hili kongamano. Na hapa tuko jikoni, kama unavyoona kazi inaendelea, ibada inaendelea, lakini upishi unaendelea. Na nipo na mmoja kati ya wanaoshughulika na jikoni huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Andrew Adam Shadrack.
Ndio, unatokea wapi?
Mwanza.
Unatokea Mwanza. Na hapa tuko Sengerema na unahusika na jiko. Umetokaje Mwanza na ukashika jiko?
Bana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndo kazi yangu. Nipo kwenye moja ya kempu hii ya wapishi. Kwa hiyo si ajabu kuniona nipo kwenye mapishi.
Kwa hiyo ushirikiano wa mtu kutoka Mwanza anakuja kupiga Sengerema sio jambo dogo, ni wito. Kwa hiyo kijana ambaye unatutizama kwa sasa, upo nyumbani, pole sana. Na nini unafurahia kwenye kongamano hili tofauti na makongamano mengine?
Bana, vijana wanazidi kuelewa thamani ya kumtafuta Mungu kwenye makongamano, yaani thamani ya kumtumikia Mungu pale ambapo unaamua kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. I say mwitikio ni mzuri na vijana wanaenjoy, wanajifunza kila panapokucha. Kongamano hili changamoto zinatatuliwa, wanapoingia kwenye kongamano jingine wanaingia na furaha. Kwa mambo ni mazuri sana, tunaenjoy.
Bana, wewe ni mtoto wa kiume. Samahani, umeoa?
Mimi bado sijaoa.
Haujaoa na unapika. Unajisikiaje kwa binti ambaye ni mchovu kupika, kijana ambaye anaona kupika kwake ni kesi, na wewe upo live hapa na unapika?
Yeye aendelee kuwa mchovu, lakini namwambia kwamba kazi ya kupika si ya msichana mwenyewe, hata sisi wanaume tunaweza tukapika vile vile, maana ni haki sawa kwa Mungu. Haya mambo hayapo utengano kwamba sijui huyu ni mke wangu wala nini huyu, hapana. Hata kama mkeo, hata kama binti ni mchovu sawa, mwanaume anapambana, ni vizuri, maana unaposhirikiana naye unaweza hata kupitia hii kazi yangu naweza nikamtoa katika huo uchovu na kumleta katika hali ya kuwa jasiri, maana mwanaume anapika, iweje wewe msichana wewe mchovu? Hebu ona hiyo aibu ilivyo kubwa.
Kula chuma hicho, msichana ambaye ni mchovu, anaitwa Andrew Masotojo, hilo ni jina lake la kuanzia sasa hivi. Ni kijana ambaye anashughulika jikoni, anahakikisha kila kijana aliyefika hapa anashiba. Sasa hapa pembeni yangu sio yeye tu mmoja, wako wengi kweli kweli, visu vinafanya kazi, nyanya inapikwa vizuri, lakini tunaye mmoja kati ya wanaofanya hizi kazi. Bwana Yesu asifiwe kijana.
Amina. Bwana,
Amina. Unaitwa nani tafadhali?
jina langu naitwa Daudi Tobias Simoni.
Unaitwa
Daudi Tobias Simoni.
Daudi Tobias.
Ndio.
Unaonaje ukiwa Daudi Masotojo?
Najiona niko vizuri kwa sababu ni kitu kizuri ambacho nakipenda kwa sababu nasababisha watu wengi wapate kitu tumboni.
Ndio. Unatoka wapi tafadhali?
Natoka Mwanza.
Unatoka Mwanza. Jimbo gani?
Jimbo la Mwanza mjini.
Mwanza mjini. Watoto wa Mwanza mjini najua kupika. Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Daudi Lucas.
Hey, Madaudi yote mmekaa hapa? Madaudi wote wanajua kupika. Nimegundua siri. Tafadhali unaitwa nani?
Naitwa Moses Dismas, mpishi wa
Nikajua na wewe ni Daudi. Wewe unapika nini hapa?
hapa manjumati hapa ya msosi wa kongamano la vijana tukiwa Sengerema hapa.
Ndio.
Ndio.
Mimi niwaache kwa sababu wanaendelea na shughuli zao, nyanya isije kanini. Hapa pembeni yangu kama unavyoona shughuli inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Safi kabisa.
Unaitwa nani tafadhali?
Huyu ni Samuel Mbilizi Ruhela.
Huyu anaitwa Samuel Mbilizi Luhela Masotojo. Tupo naye hapa kwenye kongamano la vijana. Kama unavyoona hano la dagaa limejaa. Wale ambao mnakataa kula dagaa, sisi tunazila huku. Na dagaa za kwenye kongamano ni tofauti kabisa na unazonunua huko. Nini siri ya kuwepo hapa wewe kama mpishi kutoka Mwanza mpaka hapa umekuja kupika? Unajisikiaje kwanza? Yaani kujisikia kwako unajisikiaje?
Asante. Mimi kuwepo hapa ni siku maalum, nipo kwa kazi maalum kuhakikisha vijana wanaendelea vizuri katika shughuli yao hii. Kwa hiyo na mimi ninapokuwepo jikoni nafanya kazi maalum na ninaaminika.
Unaelekeza yani, unaaminika.
Yeah.
Unaaminikaje kuweka chumvi ama nini?
Kitu cha kwanza chakula kizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo uandaaji, unadhifu wa chakula kile.
Ndio.
Kwa hiyo lazima apatikane mtu makini. Kwa hiyo niko hapa kwa kusudi maalum.
Leo tunapika tunakula kitu gani leo usiku?
Hapa Mwanza usiku lazima tupate pilau, kuna maharage, kuna nyama, lakini hapa Mwanza tusahau kasamaki, si unajua tena.
Hapo kwenye kasamaki ndo penyewe, ndo maisha yetu hayo. Kwa hiyo tutapata. Kwa hiyo usiku ni pilau, lakini hapa tunaandaa dagaa za kesho. Usione hivi, usione kitambi kinakuja. Mambo mazuri ukiwa na Yesu. Ninaye mdada hapa, tusikie jina lake tafadhali.
Unaitwa nani?
Esther Samueli.
Esther Samueli. Samueli yupi aliyetoka kuzungumza? Ah, upo na baba hapa na mpo jikoni na uoni shida. Ah, kumbe wewe shughuli yako ni ipi hapa jikoni?
Konja.
Kuonja. Kumbe kuna waonjaji tupu. Na mimi hiyo kazi naipenda hiyo. Haya, karibu tuonje. Hapa ni kongamano la vijana kutoka Sengerema Sekondari HTV. Tuko live, tunaendelea na safari yetu. Safari zote tumezifanya, lakini hapa ndo mwisho. Huyu ndiye mwenyekiti wa chakula kwenye kongamano hili, ndiye anaye arrange kila kitu, kila ugali dagaa ukishiba sababu ni huyu, ukila pilau sababu ni huyu. Sasa tupo naye hapa atuambie labda mazingira ya chakula anavyoandaa kuwamudu vijana wote waliodhuru katika eneo hili, anawekaje mipango kuhakikisha kila kijana anapata chakula vizuri na bila kulalamika. Unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Samuel Robert Paulo Rushishita, ni mwenyekiti wa kamati ya chakula. Kuhusu swala la kuamudu, na ndio maana ikawepo kamati ya chakula, yani na maana kuna mwenyekiti afu kuna ngazi zinazofuata. Na maana mimi ni ile kuletewa taarifa tu kwamba kuna vitu vimepelea, vitu vimefanyaje, mimi ni kufanya, ninatoa amri na mimi. So unajua mwenyekiti ukiwa mkubwa, na mimi natoa amri kwamba chukuliwa pesa pale iende ifanye mazingira mengine ya kaesa. Kwa mfano sasa hivi kuna baadhi ya chakula kilikuwa kimepelea, ila nadhani mpaka sasa hivi kama unavyoona mali imeshakaa sawa, tumeshaleta msosi umeshakaa sawa jikoni hapo. Kwa hiyo baada ya dakika kadhaa wale ambao hawajapata msosi wataupata msosi mzuri. Kongamano kwa kweli ni zuri, ni zuri, tunapata vitu vingi sana kutoka kongamano hapa. Yaani tunajifunza mambo mengi kuhusu masuala ya msosi tunakuelekea. Kwa mfano sasa hivi chakula kinaandaliwa cha usiku, cha mchana tumeshamaliza, cha usiku kinaandaliwa sasa hivi ili kwa ajili ya kupata msosi wa usiku tena. Ila kongamano baada ya hapa watu wengine kongamano ndio kujifunza vitu ni vingi na ni vizuri zaidi. Tunawakaribisha wengine ambao hawajaweza kufika katika kongamano hili, siku nyingine, miezi mingine mbele waweze kufika. Ni kongamano zuri kwa kweli.
Unawamuduje vijana? Shida sio kupika, shida ni pale ambapo chakula kimeiva, alafu unawamuduje kuwapa chakula mpaka walizike, na ana safari ndefu,
Sawa, yani kuamudu kiaje
yaani kuwahudumia walizike wote. Najua vijana ni wakorofi, hawa wameokoka, wameokoka, hamna shida.
hao wameokoka kwa vizuri sana. Hawana shida.
Basi Mungu akubariki.
Wakishachukua warudi tena.
Ndiyo, Mungu akubariki sana.
Sio wazamiaji.
Huyu ni Samueli mwenyekiti wa chakula, na mimi ni Samson Machemba. Popote pale ulipo, HTV Live tuko hapa Sengerema kwenye kongamano la vijana kanda ya Ziwa, na mbele yangu, mbele yako, nyuma yangu ni vijana wenyeji. Hawa ndo vijana wa Sengerema ambao ndio wamewapokea vijana wote kutoka kanda ya Ziwa, mikoa yote. Sasa tuko hapa, hawa ndo waandaaji wa kongamano, wenyeji wetu, kama unavyowaona nyuso nzuri na furaha ya kutosha kabisa. Sasa tunaye kiongozi wa kundi ambaye anaweza akasema neno moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Yakobo Hasani.
Ndio.
Ndio, nashukuru sana kwa ajili ya kongamano kutuletea hapa Sengerema.
Ndio. Wewe ni nani kwenye hili kundi?
Mimi ni mratibu wa kongamano la vijana kijimbo.
Ndio.
Ndio.
Sasa ukitusikia tuko Sengerema, tupo na wenyeji wetu. Hawa pia sio tu wana kongamano, miongoni mwao ni waimbaji, sio tu waimbaji, yani ni waimbaji kweli, alafu ni vijana. Tunaye binti mzuri hapa ambaye atasema jina lake, lakini ni soro mzuri, anaimba. Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Edina Marco Makoe.
Anaitwa Edina Michael Makoe. Mambo vipi?
Mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana.
Unasoma?
Nasoma
Upo darasa la ngapi?
darasa, niko kidato cha 4.
Kidato cha 4. Tumekusikia ukiimba na tumekuona ukiimba. Vipi siri ya shule na mazoezi ya kwaya? Wewe unaziwezaje?
Kwenye issue hiyo mimi huwa natoka shule saa 12 jioni. Sometime wago tunafanya mazoezi ya usiku na uzulia yale yaliyoko hapo usiku, lakini ya mchana sifiki.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unajitahidi kugawa muda wa shule na kwenye huduma ya Mungu. Wako vijana wengine ambao wanaona kusoma pekee ndo kunawafanya waishi nyumbani bila kuokoka. Huyu tunaye binti ameokoka, anasoma na anaimba kwaya. Kijana mbona tutizama, upo nyumbani umelala na unaona wewe shule ya kwako bila Mungu. Nikwambie tu zipo siri nyingi, na tunaye mdada hapa naye atasema jina lake. Unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina naitwa Christina Abel.
Ndio.
Wewe ni nani kwenye hili kundi?
Mimi ni mhasibu wa jimbo la Sengerema.
Ndio. Huyu ndo mhasibu wa jimbo la Sengerema. Maandalizi yote yanayofanyika yametoka kwenye mfuko wa huyu mama. Sogea kidogo tuone kapochi. Haka ndo kapochi kahela. Mzigo wa hela huko hapa. Huyu ndo mhasibu wetu wa Sengerema. Ukiona tunakula vizuri, tunanawili, pochi hili hapa na bado halijafulia, pochi bado limejaa. Nani mwenyekiti wenu wa kwaya? Hayupo. Yupo kwenye majukumu. Anaandaa vyakula, anaandaa malazi pa kulala na nini. Safi sana. Nani kiongozi sasa aliyebaki hapa? Nataka niseme naye kidogo. Wewe ndio kiongozi. Unaitwa nani jina?
Ninaitwa Penina Emmanuel Mhungati.
Mungati.
Ndio. Mimi katika hili kundi la kwaya ni katibu wa kwaya. Na katika kongamano hili mimi ni katibu wa vijana kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashukuruni sana ndugu wote ambao mmetutembelea, mmefika Sengerema katika kongamano letu. Jamani, Mungu ainuliwe kwa sababu tumeuona uwepo wa Mungu na kupitia vijana ambao tuko nao hapa pamoja tumejifunza mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana tunapoendelea na kipindi hiki, tuwe pamoja, tushirikiane.
Asante. Sengerema ni kubwa. Nyie mnatoka kanisa gani?
Tunatoka kanisa la Baptisti Ibondo kwa mchungaji Michael Fungulo.
Ibondo kwa Michael Fungulo. Bana, tunavyohitimisha hawa ndio waimbaji. Mnaweza mkatuimbia kanyimbo kadogo? Hasa wewe unaokajua kanyimbo gani? Karibu, kanyimbo kadogo tu.
Haya.
Karibu.
Naweza nikaimba kaka kanisani?
Kanisani kokote, yani nataka tusikie sauti zenu. Karibu.
Unarejesha Mungu wangu, unarejesha Baba yangu, vilivyopotea Mungu wangu, unarejesha Mungu wangu, unarejesha Baba yangu, unarejesha Mungu wangu, unarejesha Baba yangu, vilivyopotea Mungu wangu, unarejesha Mungu wangu, unarejesha Baba yangu.
Vilivyopotea zamani zile za utumwa, unarejesha Mungu wangu, unarejesha, unarejesha Mungu wangu, unarejesha Mungu wangu. Vilivyopotea zamani zile za utumwa, unarejesha Mungu wangu, unarejesha, unarejesha Mungu wangu, unarejesha Mungu wangu.
Bana, anarejesha kweli. Tuko hapa live na hatujatoka. Vitu vinaendelea kuongezeka. Hii ni Sengerema na hawa ni wachache na tunaendelea. Wewe unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. He, pisi nyingine tena imeongezeka kwenye vocal. Mambo yanaendelea kuwa mengi. Ehe, wewe unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza, ya pili hadi ya tatu.
Hebu imba kanyimbo kokote kale kafupi tu.
Kwa sauti ya ngapi?
Yoyote.
Wewe ni Mungu wa kusifiwa. Tiari.
Tutakutana baadaye.